Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Nahmaduhu subhanahu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nashkuruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minhum. Amin. Ibadallah, enyi watukufu wa Islam, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, ama baada ya kumhimidi yeye Allahu aliyetakasika na kisha kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, nimekuhusieni bila kuisahau nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefaulu wacha Mungu, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni miongoni mwao. Amin. Waislamu, tukiwa katika Ijumaa ya pili ya mwezi wa Shawwal. Mwezi wa Shawwal umekuja baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bila shaka bado tunazo athari za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bila shaka bado tunaendeleza yale ambayo tuliyafanya na kujifunza ndani ya mwezi wa Ramadhani. Waislamu, kwa dakika chache ambazo tutakuwa pamoja, hebu tuangalie maudhui ambaye inamzungumza ni nani aliyekubaliwa matendo yake. Bila shaka hili ni swali gumu, ni swali ambalo jibu lake litajibiwa kwa ishara. Ifahamike katika dalili za Qur'ani, wapo watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatangazia kuzikubali ibada zao. Hawa ni manabii. Kwa mfano, ukirejea Qur'ani, baba yetu Adamu alayhi salam, baada ya kuwa ametelezeshwa na Iblis lain, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimfundisha maneno ya kuomba msamaha, kwamba namna gani aombe msamaha, kama ilivyokuja katika Suratul Baqara aya nambari 37. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Adam baada ya kufundishwa yale maneno akayapokea kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaomba msamaha. Allah anasema fataba alayhi, akamsamehe. Kwa nini? Innahu huwa tawwabur rahim, Allah ni mwingi wenye kukubali Maombi ya muombaji mwenye kuomba msamaha na ni mwingi wa rehma. Hii ni dalili ya wazi kwamba baba yetu Adam alisamehewa. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah alipoahidi kumpa ushindi mkubwa, ushindi wa Fathu Makka, alimpa bishara akamwambia kama ilivyokuja katika Suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina, kwamba hakika sisi tutakupa wewe ushindi uliokuwa wazi wazi, ushindi mkubwa. Lakini kisha baada ya hapo, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar, kisha Allah kusamee madhambi yako yaliyotangulia na yale yajayo. Hii ni misamaha ya wazi ambayo imekuja katika Qur'ani, lakini mimi na wewe hatujatajwa. Tutajuaje nani amekubaliwa amali zake? Bila shaka tutajua kwa mujibu wa ishara. Ishara hizi zitakuwa ni mafundisho, ni dalili kutoka katika Qur'ani au maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ifahamike kwamba at-tawfiqu lil'amali salihi ni'matun adhima. Muislamu kuwafikishwa ukawa unayafanya matendo mema, basi hiyo ni neema kubwa uliokuwa nayo. Lakini fahamu ya kwamba hadhihi ni'matu la tatimu illa bi ni'matin ukhra a'zamu minha, neema hii haitimii isipokuwa lazima ipatikane neema nyingine ambayo ni kubwa kuliko hii. Ala, tambueni neema hiyo, hiya ni'matul qabuli, ni neema ya kukubaliwa. Manake kufanya ni jambo la kwanza, lakini je, baada ya kufanya umekubaliwa? Hii ni habari nyingine. Kukubaliwa ni habari ya pili ambayo ni kubwa kuliko ile ya kwanza. Ruya an Mu'lini ibn al-Fadli qawlahu an sahabati radhiyallahu anhu, moja kati ya wema waliotangulia bwana Mu'lin ibn Fadli, imesimuliwa kauli yake kutoka kwa maswahaba, anasema kanu yad'una Allah sitata ashhuri an yuballighahum Ramadhana. Maswahaba wao walikuwa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda wa miezi 6 awafikishe Ramadhani, lakini si hivyo, thumma yad'una sitata ashhurin an yataqabbala minhum, kisha miezi 6 mingine wanamuomba awakubalie. Kumbe inawezekana ukawa umefunga Ramadhani, ulifanya visimamo ndani ya mwezi wa Ramadhani, ulitoa sadaka sana ndani ya mwezi wa Ramadhani, ulifanya sana visomo ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini je, vimekubaliwa? Hii ni habari ya pili ambayo ndiyo kubwa zaidi kuliko ya kwanza ambayo ni kufanya. Ikiwa ndivyo hivyo, basi Waislamu tufahamu kwamba qabulul a'mali inda Allahi yatawaqafu ala shartaini asasiyaini. Waislamu, kukubaliwa matendo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kunategemea misingi miwili muhimu. Ili amali zikubaliwe, kuna misingi miwili hii lazima iwe imewekwa. Msingi wa kwanza ni al-ikhlasu. Unafanya sawa, unachokifanya ni ibada, lakini ndani yake je, unafanya kwa ajili ya nani? Al-ikhlasu maana yake ni an yakuna al-amalu liwajhi llahi wahda duna riaa. Ile amali unayoifanya iwe ni swala, iwe ni sadaka, iwe ni kisomo cha Qur'ani au amali nyingine yoyote, je, unaifanya kwa ajili ya Allah au kuna jambo jingine? Msingi huu kama haupo tayari, kati ya misingi miwili we mmoja haupo. Na ikiwa misingi ni miwili, mmoja unapokosekana basi huu mwingine hauna kazi. Lakini msingi wa pili, almutabaa, namna, mtindo wa ufanyaji wako ndio vile umekuja kama alivyofundisha mwalimu wa Uislamu ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallama, au ni vile ambavyo umefanya wewe kisha ukasema kwani kuna ubaya gani? Kwani kuna tatizo gani?
Maana yake an yakuna al-amalu muwafaqan li sunnati nabawiyya, amali yako lazima iendane na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wadhalika istinadu ila qawlihi ta'ala. Waislamu, ifahamike mambo haya, sio watu wamekaa wakajipendekeza tu wakayasema, bali yameegemezwa kutokana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukirejea Suratul Kahf aya nambari 110, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema faman kana yarju liqaa rabbih, mtu yoyote ambaye anatarajia kwamba kuna siku atakutana na Mola wake. Utaishi duniani miaka 50, 60, 70, 80, 100, 200, lakini kuna siku wewe utakutana na Mola wako. Ukiwa na matumaini haya, basi wewe na mwenzako mwenye sifa hiyo, falyamal amalan saliha, kwanza afanye matendo mema. Matendo mema sio kwa mtazamo, bali kwa mafundisho. Kisha wala yushrik biibadati rabbihi ahada, katika utendaji wake asimshirikishe Allah Mola wake mlezi na mwingine yoyote. Zisiingie fikra za kiumbe mwingine katika utendaji wa amali ambazo amekusudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Waislamu, tunapozifanya amali zetu ambazo bila shaka tunazipotezea muda. Umekuja msikitini, kuna mambo umeyaacha huko. Ukiwa umefunga, kuna chakula umekiacha kula. Ukitoa sadaka, kuna kile ambacho umekitafuta kisha ukakitoa. Ulikitafuta kwa sababu unakihitajia, unakipenda, lakini vipi unakitoa? Maana yake unafanya kwa ajili ya Allah, kuna siku utakutana naye. Ukiyafanya haya, usimuingize kiumbe wa Allah katika utendaji huu. Huu ndio mutabaa, kufuatisha. Walamma kana alqabulu mashrutan bilikhlas walmutaba'atu lilqudwati almasuma, kwa kuwa kukubaliwa kumekuwa ni jambo lililowekwa sharti na ikhlas na kufuatisha namna gani alifanya yule mwenye kuigizwa aliyehifadhiwa na madhambi. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio tunayemuigiza, utendaji wake ulikuwa vipi? Fa idha ikhtalla hadhaini shartaini, yanapokosekana haya masharti mawili, imtana alqabulu, kukubalika pia kunakuwa hakupo. Waislamu, ni maneno ya kawaida, lakini leo ndio maneno yenye ugomvi katika miongoni mwa Waislamu. Leo Waislamu wanazozana kwa sababu tu kuna wale ambao wako tayari kuyafanya yale ambayo hayana mafundisho, kisha wakayaegemeza kwenye dini, na wale ambao wanaamini kwamba ya kufanywa katika dini ni yale yaliyofundishwa. Hapa kunakuwa kuna kusigana ndani yake, watu wakalaumiana, wakashutumiana, wakapeana majina. Kumbe wanalogombea ni jambo la msingi sana ambalo kila mmoja anatakiwa alifanye ili amali zake zikubaliwe. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kuna sehemu ukiyasema unaonekana unaamsha fitna. Kwa nini? Mtume anasema atakayezua katika hili dini yetu lile ambalo sio la dini, basi hilo jambo lirudishwe, arudishiwe mwenyewe. Kitu ambacho kipo katika dini, kuna watu wamezua wakanasibisha na dini. Kama hukukubaliana nao, unaonekana wewe mkorofi. Kwa nini ufanyi? Kwa nini uwafuati? Lakini mafundisho ya mwalimu wa Uislamu anasema mtu atakayezua kitu ambacho sicho cha dini arudishiwe mwenyewe kitu chake. Kwa hiyo njia ya kurudisha mara nyingine ni kuepukana nacho, ukakinyamazia baada ya kuwa umesema ukusikika.
Kwa hiyo huu ni ugomvi ambao upo miongoni mwa Waislamu, lakini wagombanaji mmoja na nia njema kwamba kwa nini tupoteze muda wetu, kwa nini tupoteze mali zetu, kwa nini tupoteze nguvu zetu kwa mambo ambayo tunayafanya kuwa ni dini hali ya kuwa sio dini. Mbona ya dini ni mengi kiasi kwamba hatuyawezi? Kuna mangapi ambayo yamefundishwa katika dini, sisi bado hatujayafanya mpaka leo. Abdullah ibn Mas'ud, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema alislamu ittiba'u wala ibtida'u, Uislamu ni kufuata na wala sio kuanzisha. Kwa hiyo mimi na jamaa zangu tukikaa tukafikiria jambo tukaliona linapendeza tukaingiza katika dini, tumeanzisha, kwa sababu yapo katika dini ambayo tayari yashafundishwa. Kuna watu mpaka leo hawajui kusoma Qur'ani, kwa nini wasijifunze? Kuna watu mpaka leo hawajui hata namna ya kutia udhu, kwa nini wasijifunze? Lakini wanakwenda kutumia muda kuyafanya yale ambayo hawakufundishwa, hawakuelekezwa na wala sio ibada, na kisha wakayapambania. Ruya an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa sahaba Ali ibn Abi Talib, Allah muiradhi, anasema kunu liqabuli al-amalu ashaddu ihtimama minkum bil amali, kuweni ni wenye umuhimu zaidi kukubaliwa kuliko hata utendaji wenyewe. Kwa nini? Alam tasma'u Allah azza wa jalla yaqul, hivi hamjapata kumsikia Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, kwa hakika si vingine Allah huwa anayatakabal, anayapokea matendo ya yule mwenye kuyafanya kwa ajili yake, mwenye kumcha, mwenye kumwogopa. Matendo haya lazima yawe yana mafundisho, haziwezi kuwa fikira zangu mimi wala fikira zako wewe wala fikira za mtu mwingine, kwa sababu mimi na wewe hatufanani fikra, hatufanani mapenzi. Ninachokipenda mimi pengine kwako ni kero. Ndio maana dini, mafundisho lazima yatokane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Nje ya hapo mtu asigombwe, asilaumiwe. Ikiwa ndivyo hivyo basi Waislamu, kwa kuwa sisi hatuna dalili ya wazi ya kusema kwamba fulani amekubaliwa, lakini zipo ishara kwa mujibu wa ufahamu wa wanachuoni kutokana na dalili mbalimbali ambazo ni alamatu qabuli al-a'mali, alama miongoni mwa alama ambazo zinamuonyesha kwamba mtu huyu matendo yake yamekubaliwa. Zipo alama nyingi, lakini moja ya kwanza ni istiqamatu ahwali al-insani, ni mtu kuwa na msimamo katika mambo yake yale ya kiibada. Ukimwona mtu ameyasimamia mambo kisawa sawa, yatakaddamu fil khairi, anakwenda mbio katika mambo ya kheri. Huyu ni dalili kwamba mtu huyu katika yale anayoyafanya au yale aliyoyafanya kuna kabuli ndani yake. Jambo la pili, an yasamira ala taati wa ala suhbati al-akhyari. Ukimwona mtu anaendelea kuyafanya mambo ya utiifu, lakini kisha akafuatana na watu wema. Kuna mtu kabla ya Ramadhani alikuwa ni mtu wa vijiwe vibaya, lakini ilipoingia Ramadhani akaachana na vile vikundi vyake, vijiwe vyake. Ukimwona baada ya Ramadhani ameendelea kushikamana na watu wema, hii ni dalili kwamba amali zake zimekubaliwa. Lakini dalili ya tatu, idha qalla sharruhu wa kathura khairuhu wa insharaha sadruhu lilkhairi, hadhihi min alamati qabuli al-a'mali. Unapomwona mtu alikuwa ni mtu wa shari, lakini shari zake kama hazikupungua zikawa zimeisha kabisa, lakini khairi zake zikaongezeka, kifua chake kikakunjuka. Yani kuna mtu ilikuwa kuswali mpaka ashawishiwe, lakini sasa anainuka mwenyewe anakwenda msikitini, kifua chake kimekunjuka. Kuna mtu alikuwa hajifunzi dini, hana shida nayo, lakini sasa anajifunza dini, kifua chake kimekunjuka. Ukimwona mtu ana mambo haya, Hizi ni miongoni mwa dalili za kukubaliwa matendo. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni miongoni mwa wale ambao walifanya amali na wanafanya amali na kisha wakakubaliwa. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fadhkuruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala imamil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Waislam, ikiwa tunamwangalia ni nani ambaye amekubaliwa matendo yake, bila shaka ni ishara ndizo zitakazotuonyesha kwa mujibu wa dalili chache ambazo nimezisema. Lakini wajibu wa Muislamu ni nini? Yajibu ala almuslimi an ya'mala bijiddi wa fi nafsi alwaqti an yuhsina dhanna billahi ta'ala bi anna a'malahu maqbula. Inamlazimu Muislamu ajitahidi kufanya matendo mema, lakini wakati huo huo awe na dhana nzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa amali zake amezifanya kwa mujibu wa mafundisho, kwa mujibu wa maelekezo, basi Allah amkubalie. Ukitaka kujua umuhimu wa kukubaliwa matendo, rejea katika Qur'ani, Suratul Baqara aya namba 127. Baba yetu Ibrahimu alayhi salam, wakati anainua nguzo za Kaaba, yeye ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kumbuka alivyokuwa anasema. Allah anasema wa idh yarfa Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismail. Kumbuka pale anaambiwa Muhammad, pale Nabiullahi Ibrahim na mwanae Ismaili walipokuwa nainua misingi ya Kaaba, walisema nini? Rabbana taqabbal minna innaka anta as-samiul alim. Allah tukubalie, kwa sababu wewe ni msikivu na ni mjuzi. Hebu muangalie Ibrahim mwenyewe pamoja na utume, lakini bado anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amtakabalie pamoja na daraja lake. Vipi mimi na wewe? Kwa hiyo Waislamu tufahamu kwamba kufanya matendo mema ni neema, lakini kukubaliwa ndiyo neema kubwa zaidi. Unaweza ukafanya, lakini kesho kiyama ukawa umetoka patupu, umepoteza muda wako, umepoteza nguvu zako, umepoteza mali yako, jambo ambalo ni hasara. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni kufanya matendo yaliyokuwa mema na kisha atutakabalie. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim, waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa aqimis salat.
ربنا.